Wana roho mbaya kiasi haifai, haifai. Wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission.
Mume wangu. Mume wangu.
Huna haja ya kunieleza. Nimeshafahamu kila kitu. Wewe ni nani?
Kwani kuna shida gani mume wangu?
Kuna shida gani? Unatembea kitabu? Niambie ni nani?
Mungu sikuelewi. Please, punguza jazba.
Niambie kila kitu kabla sijamwaga ubongo wako.
Tafadhali mume wangu tuzungumze.
Kaa kimya Zuu.
Kaka, tumechelewa sana. Karimu anaonekana ashajua kuhusu mauaji tunayofanya.
Hii inamaanisha nini? Ina maana wakati tunafanya mauaji kuna mtu alikuona?
Hapana, isipokuwa wakati nafanya mauaji ya Machete nilikutana na kichaa mmoja ambaye yuko rafurafu, ana minywele nywele.
Hapo umenifungua kitu. Inavyoonekana huyu mtu yupo katika mpango maalum. Wajua wakati nafanya mauaji yule mdada nilipishana na kichaa. Lakini sikumzingatia kwa sababu alikuwa yuko mfulafu. Nikafikiri sio mtu wa kawaida.
Haya ni mawili, hatuna muda wa kupoteza, inabidi tuanze naye.
Nafikiri inabidi tuongeze umakini. Hii kazi iishe kwa wakati. Sawa?
Sawa sawa kaka.
Kama shida ni hivi, kwa nini na watu wengine?
Mtu aliyefariki ni timu MV ambayo yuko nyuma ya serikali kama kivuli kutimiza ahadi zake.
Nimesha ndio adui yangu. Nahitaji kuikamilisha hii kwa haraka.
Yeah. Oh yeah. Kuna watu wana roho mbaya kiasi haifai, haifai. Wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission.
Najua wewe sio mgonjwa, uko hapa kwa ajili ya mpango maalum, si ndio? Utanisamehe, lazima niwe kukuelekeza.
Lazima ufe.
Yeah. Oh yeah. Kuna watu wana roho mbaya kiasi haifai, haifai.
Utanisamehe.
Wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui.
Najua mimi sikustahili kupata hii adhabu.
Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Kimekukuta nini dada? Dada kimekupata nini dada eh? Amka tuende nyumbani dada. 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 Unaondoka unaniacha dada. Amka tuende nyumbani dada.
Nashukuru sana kwa mchango wako. Umefanya kazi kubwa sana.
Najua nimefanya kazi yangu kwa ufasaha mkubwa sana. Bila shaka nimetimiza malengo yako. Ni wakati sasa wa kupata kile unachostahili.
Franki, mwisho wa hili jambo utapata unachostahili.
Ni nje ya makubaliano, Madam Vivian.
Sina nyongeza Franki. Najua unanijua vizuri. Ukitaka malipo yako unatakiwa ufuate makubaliano, la sivyo utapoteza pesa yako na uhai wako.
Unajisahau sana Madam Vivian. Silaha yako ya mwisho ninayo mimi. Ninaweza kufanya maamuzi nikakutoa kabla haujanitoa. Sitamani mikono yangu ishiriki kwenye dhambi yako, ila wanaotamani kupata haki watakupata. Nadhani hao ndio watashughulika na wewe, ila mimi nikiamua kupata, najua mahali gani unapatikana. Asante sana kwa maamuzi uliochukua, ila utayajutia.
Franki, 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 nipe bastola yangu.
Yeah. Oh yeah. Kuna watu wana roho mbaya kiasi haifai, haifai. Wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Anashirikiana na dada yake ambaye huwa anaficha sura yake ili kuweza kukamilisha.
Hii inawezekanaje? Mimi huyu ni ndugu yangu, anaitwa Bilali, ni shemeji yangu, na bila shaka huyo binti atakuwa ni mke wangu Asnati. Sasa nashindwa kuelewa hapa madam.
Sasa nishapata pa kuanzia. Nahitaji huyo mwanamke apatikane haraka iwezekanavyo, kabla ya usiku huu au amepatikana. Unanisikia?
Maadui wameshaibua tayari. Tutajilindaje?
Hiki ninachokifanya ni zaidi. Hili ninalolifanya ni zaidi ya ulinzi. Ninachokitaka huyu mwanamke apatikane haraka iwezekanavyo.
Wewe ni nani aingia ofisini kwangu bila hodi?
Nina shida na MV, najua anapatikana hapa.
MV? Wewe ukimwona MV utamjua?
Ni mwanamke na ni kiongozi mkubwa wa usalama.
Na unamtafuta kwa sababu gani?
Ametoka kufanya mauaji ya dada yangu. Na shida naye, naona anapoteza muda, na shida ya MV.
Nimekufahamu sasa. Historia yako nimeisoma kwenye kitabu cha Mission namba 11. Nina kazi na wewe.
Sawa.
Kuna watu wana roho mbaya kiasi haifai, haifai. Wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission.
Nimejitahidi kwenda nyumbani na nimemtafuta kila sehemu ambayo nilihisi nitampata, lakini nimemkosa. Hii inaonyesha ni wazi kuwa amejua nini amefanya, ametoroka.
Hakikisheni kuanzia muda huu store zote zinakuwa salama, akaunti zote za benki na migodi yote ibadilishwe majina haraka iwezekanavyo. Sawa, mmenielewa?
Umechelewa Afande Vivian. Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Umeyatumia madaraka yako vibaya. Wewe ni mtuhumiwa sasa. Unatuhumiwa kwa kosa la kuwapora maskini mali zao. Umehujumu uchumi. Umeua watu wasiokuwa na makosa. Sheria lazima ifuate mkondo wake.
Thomas, mimi ni bosi wako.
Hata kama wewe ni mtuhumiwa kwa sasa. Upo chini ya ulinzi. Nyinyi nyote mko chini ya ulinzi.
Lakini sijui nini tumefanya hapa.
Tii sheria bila shuruti.
Na huo ndio mshahara wa mtenda dhambi. Ukiwa kwa upanga, utauawa kwa upanga. Malipo ni hapa hapa duniani.
Nyanyuka. Na nyinyi nyote nyanyukeni. Pita. Chini ya ulinzi kuanzia sasa.
Sasa sisi hapo tumekosea nini?
Kelele.
Afande Thomas.
Pita huko.
Lakini afande,
Kelele.
Pole sana. Nashukuru afande. Nafikiri sina kitu cha kukulipa. Ile hii kwa hekima yako ambayo umenionyesha, Mungu atakulipa. Na hii nchi kulikuwa na mafande kama wewe, at least hata 10, nchi ingekuwa na maendeleo, ingesikia nchi ya hadi kwa wakati.
Lakini raia wengi tunapokonywa haki zetu kwa sababu ya maafande ambao sio waadilifu. Nimejifunza kitu kikubwa sana brother.
Usijali. Unajua watu wengi wanafanya makosa kwa kutokujua, pengine kwa kujichukulia sheria mkononi, hasa pale wanapokuwa wamepoteza haki zao. Na wengine wanahisi labda wakienda kwenye vyombo vya sheria hawezi kupata haki zao. Unaweza kujikuta unaingia kwenye mikono ya sheria na kuhukumiwa bila kujua, kwa kuhisi uko sahihi. Kwa hiyo nadhani hili limekuwa ni funzo kubwa sana kwako. Wakati mwingine unapokuwa na changamoto ya kisheria, inabidi uone vyombo vya sheria na ifanye kazi yake. Japokuwa sio watu wote kwenye sheria wanatimiza haki na wajibu. Wengine hujinufaisha kupitia sheria ambazo wanasimamia wao wenyewe. Kwa hiyo nikutakie maisha mema huko uendako.
Nashukuru, nipa somo jipya.
Yeah.